Leo ni Oktoba 27. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya mwenye heri Contardo Ferrini. Contardo alizaliwa Milano nchini Italia mwaka 1859. Baba yake alikuwa mwalimu wa masomo ya hisabati na fizikia. Contardo alikuwa mvulana mwenye akili na bidii katika kusoma. Mara nyingi wanafunzi wenzake walikosa adabu mbele yake, wakimcheka kwa kuwa walimuona Contardo kuwa kijana mzito na mwenye kujipenda mno. Baadaye akasomea sheria, akafaulu vizuri, akawa mwalimu wa chuo kikuu. Akiwa mwalimu alijiendeleza zaidi katika kutafiti na kuandika hadi akawa profesa. Mwenendo wake wa upole na kujali wengine ulimpa heshima kubwa na upendo toka kwa wanafunzi wake wote. Lakini muhimu zaidi kwake ilikuwa shauku yake ya kutaka kuwa mtume. Katika majarida yake aliandika kwa kusisitiza kuwa ni vema kuhubiri kwa mwenendo mzuri, ni vema kuhubiri kwa maneno, lakini kuhubiri kwa sala ni vema zaidi. Contardo alifanya sala kuwa msingi wa kufundisha, kujisomea na kuandika. Mwaka 1881 aliweka nadhiri binafsi ya useja kwa Mwenyezi Mungu. Contardo alikuwa profesa wa cheo cha juu, lakini alikuwa pia mnyenyekevu na mcha Mungu. Katika maisha yake alidhihirisha yote. Katika maisha yake alidhihirisha kwamba sio mapadre na watawa tu waitwao kuwa watakatifu. Watu wote wameitwa na Mungu kuwa watakatifu bila kujali kazi yao ama cheo chao. Contardo alikufa kwa ugonjwa wa homa ya matumbo mwezi Oktoba mwaka 1902 akiwa mwenye umri wa miaka 43. Alitajwa kuwa mwenye heri mwaka 1947. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba 27, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya mwenye heri Contardo Ferrini. Mwenye heri Contardo Ferrini, utuombe.